Ndugu zangu, zama tulizonazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitahadharisha karne 14 zilizopita katika moja ya hadithi zake muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi Anas bin Malik, na imepokewa vile vile na Abi Huraira radhiyallahu anhuma jami'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sayati ala nasi sanawatin khaddaat, zitawaijia watu zama za hadaa, zama za uongo. Yusaddaqu fiha alkadhib, katika zama hizo atasadikishwa mtu muongo. Msema uongo ndio atasema, ataonekana kwamba anasema ukweli. Wa yu'tamanu fiha alkhain, na mtu mwenye khiana ndio ataonekana mwaminifu na ndio atakabidhiwa amana zote. Wa yukhawwanu fiha alamin, na mtu mwaminifu ataonekana kwenye macho ya watu kwamba ni mtu wa khiana. Wayantiqu fiha arruwaibidha, na atakuwa mzungumzaji rasmi katika zama hizo ni Ruwaibidha. Qila wama Ruwaibidha ya Rasulallah, masahaba akasema haya yote mengine tumeyafahamu, lakini hii Ruwaibidha, tena kwa tasghir, yani kijitu, Ruwaibidha ni nani? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, arrajulu tafih, ni mtu mpuuzi, yatakallam fi amri al-amma, lakini anaongea mambo yanayohusu taifa, mambo yanayohusu watu wote. Kijitu kipuuzi, lakini ndicho kinachozungumza mambo mazito yanayohusu taifa zima au watu wote. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, inaakisi hali halisi ya maisha tunayoishi hivi sasa na zama tulizonazo. Hichi ni kipindi cha hadaa, ni kipindi cha usanii. Msemaji mkuu atakuwa ni mtu ambaye hana uzito wowote, lakini ndiyo atakuwa anasikilizwa kuliko mtu yoyote mwingine. Leo hii mambo ya kipuuzi kabisa ndiyo yanaonekana ni mambo ya maana, na mtu mpuuzi anayefanya mambo ya kipuuzi ndiyo anaonekana kioo cha jamii, mpaka anapewa jina, anaitwa huyu ni star, huyu ni public figure, huyu ni content creator, huyu ni influencer. Majina yote haya tunawapa watu wa hovyo kabisa ambao hawana chochote cha maana ambacho wanakitoa katika jamii zaidi ya kupotosha jamii, lakini tumewapa majina makubwa yenye kung'aa ambayo yana mvuto. Lakini je, ni kweli ndio nyota katika jamii zetu? Je, ni kweli ndio mainfluencer wanaathiri chanya katika jamii au wana taathira chanya katika jamii? Ndio kweli ni content creator wanatengeneza mambo ambayo yanasaidia jamii? Wote tunafahamu ndugu zangu, tupo katika mitandao ya kijamii wengi wetu, yaliyomo kule tunayafahamu yanayofanywa na watu hao ambao tunawatanguliza. Ndugu zangu, hali hii imekuwa ni tishio duniani, sio tu katika nchi yetu, bali inawezekana sisi tuna afadhali zaidi, lakini ni tishio duniani kwa watu wenye uwezo wa kufikiri. Mwandishi mmoja wa Canada na thinker wao na mwanafalsafa ameandika kitabu kimetoka sio muda mrefu, kinaitwa The System of Banality, mfumo wa kutengeneza upuuzi. The System of Banality, mfumo wa kutengeneza upuuzi duniani. Ndani ya kitabu hicho ametahadharisha hatari ya social media ambayo itazalisha jamii ya kipuuzi kabisa na yenye kupenda mambo ya kipuuzi. Sasa dunia nzima inafuatilia maelezo ya kitabu hichi, lakini haya maneno yalishazungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam karne 14 zilizopita katika hadithi niliyowasomea hivi punde.